Usimpuuze, kwani wewe tu ndiye tegemeo lake. Maisha ni kufaana, huenda leo ni yeye, ya kesho hayajulikani. Na kusabahi asubuhi njema ya leo, ujambo na karibu tena katika taarifa ya leo. Tupate vidokezo. Ziara ya wanaskauti, spoti kuanza wiki ijayo, msamiati ya wiki, kurunzi ya sarufi na chemsha bongo. Ziara ya wanaskauti.
Kikosi cha wanaskauti wakiongozwa na Mwalimu Simiyu watakomea humu shuleni Ijumaa ijayo kuelekea kwa mashindano ya kaunti. Hii baada ya Gulamu na binti hao kuhudhuru mashindano ya eneo bunge la Seme iliyofanyika Akado. Mwalimu mkuu anayopongeza kwa ushindi huo wa kupata kitiketi ya kuelekea kaunti kwa kusimamia kwa shule. Sisi kama wanahabari tunawatakia kila laheri tunapokuwa wakielekea kwenye mashindano huo. Tunawahimiza pia kuonyesha nidhamu ya juu kwani kwa kula wanaikilisha shule. Safari njema.
Spoti kuanza wiki ijayo.
Swadakta, karibu tena watazamaji wetu katika dira la wiki ya spoti ambao utafanyika katika uwanja wa Ngere Ijumaa wiki ijayo, ambao tunajitahidi kujulisha mengi zaidi. Sisi kama wanahabari tunawatakia kila la heri majaliwa.
Msamiati ya wiki.
Msamiati ya wiki. Leo hii katika kamusi ya RSS tunaangazia neno chinyango. Chinyango ni kipande cha nyama iliyopikwa, aidha ni finyango. Mfano katika sentensi: kila tonge la ugali hushika vizuri linapoliwa kwa chinganyo ya nyama.
Kurunzi ya sarufi. Makosa wanafunzi wanapozoea kutohoa baadhi ya maneno ya Kiingereza visivyo. Kiswahili hutohoa baadhi ya msamiati wake kutoka kwa lugha ya Kiingereza na lugha nyingine. Hata hivyo, si kila neno la Kiingereza linalotoholewa, hasa yale ambayo yanapatikana katika lugha ya Kiswahili. Wapo wanafunzi wanaotohoa na kuswahilisha maneno ya Kiswahili ovyo ovyo. Hatimaye wanaishia kukiboronga Kiswahili badala ya kukiimarisha. Baadhi ya maneno ambayo wanafunzi wamezoea kuswahilisha visivyo ni airpoti. Unakumbana na sentensi kama vile mjomba aliwasili airpoti saa 5 kamili. Neno airpoti si sahihi. Tunafaa kusema mjomba aliwasili katika uwanja wa ndege saa 5 kamili. Baadhi ya wanafunzi wana mazoea ya kutotumia neno kuchutama wanapotunga sentensi. Unapata sentensi kama vile niliskwoti ili kuokota kalamu iliyokuwa chini ya meza. Badala ya kutumia neno kuskwoti ambalo limetolewa kutoka kwa neno la Kiingereza, tunafaa kusema nilichutama ili kuokota kalamu iliyokuwa chini ya meza. Chemsha bongo. Habari ya asubuhi.
Njema.
Tunaweza tuambia majina yako?
Naitwa Mary
Swali la kwanza, taja spika katika bunge la Seneti Kenya.
Amazon Jeffa King.
Jina la Kiswahili la tunda la apple.
Tufaha.
Waziri wa Ulinzi Kenya.
Sofian Tuya.
Taja rais aliyeongoza Uganda katika kupata uhuru.
Apollo Milton Obote.
Naam, tumefikia tamati ya taarifa zetu. Sisi ni wanahabari wako
Debra.
Uma Violet.
Miriam
Michelle Otieno.